Mimi naitwa Mhandisi Patrick Kibasa, ni mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Songea. Katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mamlaka yetu imeweza kupata mafanikio makubwa sana. Kwanza kabisa tumeweza kutekeleza miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 2.7. Hii miradi imeweza kutusaidia kuongeza asilimia ya upatikanaji maji kutoka 85 mpaka 90, na lengo hasa ni kufikia asilimia 95. Na vile vile tuna miradi mingine ambayo tunaendelea kuitekeleza ambapo fedha nyingi tayari zimeshatolewa. Kwanza tuna mradi wa miji 28, ni mradi wa kimkakati ambao unatekelezwa katika miji mbalimbali hapa nchini. Mradi huu una thamani ya takriban shilingi bilioni 145.77. Mkandarasi tayari yupo site na fedha zilishatolewa kiasi cha shilingi bilioni 21 kama advance payment kwa mkandarasi. Na vile vile tuna miradi mingine miwili inaendelea kutekelezwa katika kata zilizopo pembezoni mwa manispaa yetu ya Songea. Tuna mradi unagharimu kiasi cha takriban shilingi bilioni 1.16 unatekelezwa katika kata ya Subira. Mradi huu umeshafika asilimia 40. Tuna mradi mwingine unatekelezwa katika kata ya Lilambo na sehemu ndogo ya kata ya Lizaboni, unagharimu kiasi cha shilingi bilioni 1.5. Katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita tulikuwa na wananchi wapatao 975 hivi walikuwa hawajapata fidia yao. Kimsingi wananchi hawa walipisha eneo ambalo lina chanzo cha maji ambacho ndio kinatoa huduma ya maji safi katika manispaa ya Songea. Walikuwa hawajalipwa fidia yao kutoka mwaka 2003, lakini katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita wananchi hawa wamelipwa fidia wote kwa fedha kiasi cha shilingi bilioni 2.8. Kwa kweli haya ni mafanikio makubwa sana kwa sababu wananchi wamekaa kwa takriban miaka 21 bila kulipwa fidia zao, lakini kwa kipindi hiki Mheshimiwa Rais ameweza kufanikiwa kutoa fedha hizi kwa ajili ya kuwalipa fidia.